Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Laurian Katonda, ni mjasiriamali lakini pia nimeokoka na mpenda Yesu. Ninayo mengi ya kuzungumza lakini kwa sababu ya muda nitazungumza machache. Cha kwanza kabisa ni nimshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuja mahali hapa. Nikiingia kwenye shida ninavuka, na ninavuka si kwa sababu yoyote, ni kwa sababu ya mafundisho yaliyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia jambo lingine ambalo ninamshukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa ajili ya chuo changu ambacho nikifungua. Namshukuru Mungu sana kwa sasa hivi nina wanafunzi wengi, lakini ninachotaka tu niseme ni kwamba shida inapotokea ni kwamba wengi ni wale wakina Abdalla na wakina nani. Lakini niombe tu niseme tunahitaji sana watu wa Mungu kubadilika ili tupate maarifa. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwamba wengi wanaokuja ni dini ile nyingine na wanakuja wako serious na wanapata kitu. Sasa niombe niseme kwa sababu sisi mpaka sasa hivi chuo changu hicho nimefanikiwa kuwa na uwezo baada ya kupata jina la St. Marcus Open School. Nina uwezo mkubwa, ni Mungu tu ametenda wa mahali hapa. Kwa akili yangu ilikuwa haiwezekani.
Katonda, ngoja nikuulize. Wewe ulikuwa na mawazo ya chuo, sema.
Mimi nilikuwa sina mawazo ya chuo,
Uliyapata wapi?
lakini baada ya kufika katika madhabahu kwa mtu wa Mungu nikawa na mawazo ya chuo.
Mawazo yalikuwa ya kwangu. Nilipofundisha akachukua mawazo hayo. Tulianzia darasa pale redioni, welding, si ni kweli?
Ni kweli.
Baada ya hapo si ndio ukapata mawazo ya chuo?
Baada ya hapo ndo nikabeba yale maono mimi nikaenda kuyatumia.
Na ulikuwa umeokoka miaka mingapi? Si mingi tu, mpaka ukafilisika na kufilisika.
Nilikuwa na miaka mingi kama anavyosema, wakati tunakutana naye alikuja nyumbani akakuta panya zimejaa nyingi kweli. Lakini akasema hizi panya zitaisha na utakuwa mtu wa tofauti. Na kweli kila ninachokifanya hakuna mahali ninapokwama, ninamuona Mungu akitenda.
Amina.
Lakini pia jambo lingine, na ilikuwa mwaka juzi nilimleta babangu hapa, alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana, lakini pia miaka ya nyuma alikuwa hamalizi wiki bila kulazwa au kupeleka hospitalini. Lakini baada ya mwaka juzi kumleta hapa, akapigwa mkono hapa. Mpaka sasa hivi ninakaribia mwaka na kitu sijasikia anaumwa wala kelele za kusema amelazwa. Kwa hiyo hicho mimi ninakishukuru, nimeona nimshukuru Mungu kwa sababu siku zimekuwa nyingi.
Amina.
Lakini pia niombe tu kusema kwamba mahali hapa ni sahihi. Nakumbuka miaka ya nyuma kama nilivyosema, niliwahi kupita kwenye mateso, kwenye shida fulani, lakini mtu wa Mungu akawa ananitia moyo. Yaani ndio mara ya kwanza kumuona mchungaji unapata shida alafu yeye anakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ukiingia kwenye shida anajifanya hajui, lakini mimi nimekuwa nikipiga simu akikuta anajua kabisa sina fedha, lakini akikuta message ananipigia, ananiuliza nataka nini. Hicho kitu kinifurahisha mpaka sasa hivi naona nimshukuru Mungu, lakini na Mungu ndiye ahimidiwe kwa sababu sio yeye, Mungu mwenyewe ndiye anayemtumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kushukuru, lakini pia kuwaomba kama nilivyokwisha sema kwamba hizi dini zingine zinachemkia au ziko faster kwenye chuo chetu.
Amina.
Niombe sasa na nyinyi mbadilike, kwa sababu tumeshakuwa na uwezo mkubwa. Chuo chetu kina uwezo mkubwa sana. Ndani ya wiki moja, wiki mbili unakuwa umeshapata cheti kutoka wizarani. Kwa hiyo tumeshafika kwenye viwango na mifumo yote imeshakaa vizuri, walimu wametoka wizarani wakatufundisha, wakawafundisha walimu wa pale. Kwa hiyo sasa hivi mifumo yote tunaitengeneza wenyewe. Kwa hiyo tuko vizuri. Mungu abariki. Asante mtu wa Mungu.